Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tanasha, vipi ndugu yangu?
Salama Tanasha. Tanasha anaendelea vizuri. Au nini? Kuna tatizo? Kuna tatizo?
Tanasha kumbe
Yupo single. Yupo single.
Kwa sasa hivi ndo na maana hivyo eti?
Yeah. Yuko single sasa hivi Tanasha, na kwenye maombi, yuko kwenye maombi ya kupata mwanaume.
Kwa sababu Tanasha anasema, kwa sababu Tanasha lakini Tanasha mbona kama anavimba hivi eti anasema kwamba mume wake ajaye, mume wake wa baadaye, kwamba akae akijua yeye ni mtu mwenye bahati sana ulimwenguni.
Sawa? Yaani akija kumpata.
Tanasha Donna Oketch.
Kwa maana yake akimpata Tanasha Donna Oketch atakuwa ni mtu mwenye yaani wewe kwa mfano ukimpata Tanasha utakuwa na bahati sana kuwa na Tanasha.
Yaani itakuwa ni mtu mwenye bahati sana duniani.
Kwa sababu unaonekana kuna kitu ambacho yeye anacho, sema tu Simba kuiona hakuona hicho kitu alichonacho.
Sema sasa ndio nataka niseme hivyo kwamba mbona sasa ali lose interest.
Wakasema nyota, wakasema nyota yake si haing'ai, si ni nini. Labda kwa baadhi ya vitu kwamba wanawake wengi walivyo wana tabia ya kucheat, wanawake wengi walivyo wana tabia hivi, lakini mimi siko hivyo. Na mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya kusalitiana. Mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Kwa hiyo kwamba mimi kwa jinsi nilivyojitunza, mimi kwa jinsi ninavyoishi, mwanaume akija akinipata, basi atakuwa amepata kitu cha maana sana. Kwa maana yake sometimes ni kama vile anajipigia kampeni. Njoo ni mimi niko hivi. Maana yake umeona hali imezidi kuwa ngumu. Kwa wanaume hawatokezi, asema kwa wanaanza kampeni za kwamba jamani mimi niko hivi.
Maanake sasa hapo unachimba beyond.
Unapojua kujitangaza hata zile unaona kama yale mashule yale unakusikia kwamba shule yetu mwaka jana imefaulisha watu 50,000. Yaani wale wenyewe wanakuwa wanapiga kampeni ili kuonekana shule yao. Unakuta wengine mpaka wanasema kwamba shule yetu mwaka 2018 ilikuwa kwenye nafasi ya 9 kitaifa 2018, alafu kiangalia ni 2022. Lakini wanatoa matokeo ilikuwa sasa kwa maana yake kwa nini hapa mjawa? Kwa hiyo Tanasha pia anakuwa anafanya kampeni kitu kama vile kwamba mwanaume atakayenipata mimi utakuwa na bahati sana kwa sababu mimi niko hivi.
Kupitia Twitter, Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika kwamba dear future husband, whoever you are, anasema you are one lucky man.
Okay? Dear my future husband, popote ulipo duniani, popote ulipo, wewe ni mwanaume mwenye bahati sana. Endapo siku moja ukanipata tukawa na mimi, nitakuwa na bahati sana. Ndio kwa maana yake Tanasha anatuaminisha ipo single.
Yaani bahati iko kwenye nini yani?
Yaani labda ana nyota, ana ushauri mzuri, ni mwaminifu kwenye ndoa. Yaani maana yake unajua, nimepata bahati sana kuwa na huyu mwanamke ni mwaminifu sana. Unajua huyu mwanamke ananishauri vitu vizuri sana. Huyu mwanamke, yani kuwa na bahati ni kuwa na kitu ambacho ni umepata kitu special ambacho kimekubadilisha mfumo wako wa maisha. Kwa ndo Tanasha Donna Oketch anajiona yeye kwa jinsi alivyo ni mwanamke ambaye ana bahati, ni mwanamke ambaye yeye ni mwaminifu. Mimi Tanasha atakuwa ni mwaminifu sana kwenye mahusiano. Unajua Tanasha ana skendo, hana mambo mengi.
Kwa maana yake anachomaanisha kwamba hana labda atakuwa naye mwanaume lakini ni future husband.
Hana, sio mtu huyo aliye naye. Sasa popote alipo tena, au ndo mimi labda ndo sisi, yani sisi ambao tunatamani kuwa na Tanasha Donna Oketch kwamba yeyote ambaye anafikiria kuja siku moja. Kwa maana yake Tanasha pia ana ndoto ya kuja kuolewa, kuwa na familia yake.
Yeah.
Unajua kuna ni
Dear future husband, whoever you are, you are one lucky man.
Okay. Kwa sababu unajua wanawake wengi kwenye swala la kuolewa, sasa ambao washakuwa kwenye mahusiano kabla wameolewa afu akaja kaachika, wanakuwa wanalitoa sana hilo. Kwa hiyo Tanasha bado ana ile imani ya kwamba one day mimi nitakuja kuwa na mke wangu, nitakuwa na mume wangu, nitakuwa na hivi na hivi. Yani kama vile hajawahi kuwa na mwanaume kabisa, lakini anakuwa na future, nafikiria kwamba siku moja na mimi nitakuja kuwa na familia yangu, tutakuwa tunaangalia, tunacheki ma Netflix na mume wangu kwa pembeni, baadaye tunatoka na kulala hivyo. Kwa nafurahi sana. Sometimes tunaenda masjidi, tuko kwenye ndinga letu. Yaani anakuwa na maisha fulani ambayo anafikiria kwamba ndio maana kwamba
Hivi duniani yani.
Okay.
Au no. Hapa Tanzania kuna mwanamke ambaye hajawahi kutongozwa eti?
Ambaye hajawahi kutongozwa maisha yake yote.
Inaweza katokea.
Ya, inawezekana. Wapo tena wengi sana. Wapo.
Anafanya vya kufanya atongozwe.
Lakini atongozwi, ya, wapo kabisa. Yaani hivyo ndo wao wanaenda kwa waganga, mimi nyota yangu ikasafishwe. Siitwi.
Si tu yani mwaka unakata ndio hapo kabisa. Kwa sababu unajua kuna watu pia unajua wana tena tu na ukweli kwamba unajua kuna watu wengi asilimia kubwa wanapenda wanawake ambao pia unakuta labda ni kazuri hivi kama dada, unakuta wapo wengi sana. Yaani ule mzuri anakuwa anafuatwa na watu wengi pia. Kwa hiyo unakuta wale ambao wale dada zetu unakuta wa kawaida hawana uzuri, kwa sababu tunakubali kuna wazuri, wazuri wa kawaida, wakati wa hivyo mpaka wa mwisho. Yaani safi ile bora, nzuri, si nini bora, hafifu. Kwa hiyo wapo wa hivyo. Sasa unakuta wale hafifu unakuta kupata hata mwanaume ni kazi kumfuata, kumsimamisha. Unakuta ndio wale wanaenda wanageuka njiani, wanajigeuza wakiona washikaji na wanaanza kutembea pole pole. Lakini kuna wanaume nyuma anakuja, anaanza kutembea pole pole.
Okay.
Labda niongesha washikaji wanapita mwendo, wanawaza maisha. Alafu kwa vipi hao vipi na mbona hawajaniona?
Eti wanawaza maisha.
Kwa hapa tunachelewa, tuko nyuma ya muda. Kwa hiyo umepunguza speed kwa kujua kwamba hawa hapa hivi nitakuja ni wa downgrade. Wenyewe wakapitiliza. Mambo yakaja kuwa ni moto sasa.
Wakaja upgrade.
Wakaja upgrade, alafu wewe unabaki una kwa maana yake mimi siku inakata na kesho hivyo hivyo utakuwa unanyoka hadi unapita mabarabara makubwa yote mtaani, acha nitembee, lakini hamna. Ndio hapo rafiki yangu kana kwenye gari anaanza kukanyakanyaga na kupata simu namba. Wa hivyo yani sisi tunakaza, tuko nyuma ya muda, tunatafuta hela. Cheza hii.
Takupeleka wapi?
Tutakupeleka wapi? Sina godoro, sina kiwanja. Eti nikuchangie nini ukaenda kujenga? Sasa una wimbo.
Takupeleka wapi?
Mambo magumu. Wapo of course, wapo ambao hawajawahi kutongozwa. Kuna dada zetu wako Oman, napitaga sana naangalia comment za watu. Wanasema kwamba sisi ambao tuko Oman kwenye makazi ambao wanaenda kufanya kazi za ndani. Yaani hata ile nini wanasema kwamba mimi ni mwaka wa pili sijasikiaga hata, yani sijawahi kutamani kuwa na mwanaume kwa sababu ya kazi ninazozifanya. Alafu pale unakuta umo ndani. Unakuta upo ndani, alafu uko ugenini nchi ya watu. Wewe mwenyewe unajihofia kutoka. Mkienda kuemea labda unaenda na familia. Kwamba leo tunakuemea vitu vya ndani vimeisha nini? Kazi yako ni kuosha vyombo, kufua nguo, kufanya nini, kudeki nyumba. Yaani hata mwanaume ni masaa yote.
Yaani masaa yote
Kwa mpaka unafikia hatua wanasahau.
unakuja kulala hivi yani upo.
Yaani uko hoi, yani utamani. Ukipita kidogo kwa kina Juma Lokole umbea umbea unasinzia na simu mkononi. Siku inapita hivyo. Maisha ni moto hatari sana.
Haya bwana. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu binti ni kama anamfananisha vile. Huyu hapa mwingine anasema kwamba one lucky man na mtoto mmoja tayari. Lucky ya upumbavu wewe.
Kwa hiyo mtoto tatizo nini? Yaani tatizo ndio vijana wengi wanakosa, wanashindwa kuwa wanawake ambao wana maarifa, wanawake ambao ni wazuri, wanawake ambao wana moyo kwa sababu eti ana mtoto.
Unaangalia vigezo vya kijinga sana.
Kwa sababu ni sifa kubwa sana. Kwa yaani mshajua kwamba huyu hapa ana kizazi huyu. Kwa sababu ukisema kwamba bwana mimi nataka mtoto ambaye hajazaa, si nini? Wewe yani unaweza kupata huyo ambaye ameshazaa. Usimpate ambaye hajazaa lakini katembea na wanaume wengi sana. Na ukampata ambaye kazaa, alikuwa na huyo mwanaume mmoja ndio alikuwa ni wa kwanza na akambebesha mimba akazaa mtoto. Alafu unakutana na unataka upate mtoto ambaye sije bado ambaye hajazaa, alafu ashatembea na wanaume 667,000. Inakuwa sio poa.
Ameshatumia P2 mpaka P2 zimeshazoea mwili.
Hatari mpaka sasa hivi zishapanda yaani toka nianza kutumia P2 zikiwa kidonge ni 100, sasa hivi ni 5,000. Kwa hiyo unaanza mimi P2 tumia zamani mno.
Hivi kweli zimepanda?
Ya zimepanda bei sasa hivi. Sheria si itolewa kwamba inaonekana wanatumia sana yani
Alafu si ndio manake ukinunua unaambatanishwa pale na
na Lady Pepeta.
ndio nini?
Unajua kitambo sana hizo. Hizo ni kinga za kike.